Kupitia ukurasa wa Insta story wa Rayvanny, Rayvanny ameweza kuandika caption au maelezo ambayo yanaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kufanyika kati yake na Paula. Rayvanny ameandika kwamba "I can't wait for my wedding", akiwa na maana kuwa hawezi akasubiria ndoa yake, yani hawezi akasubiria kwenye masuala ya ndoa, akiwa anamaanisha kwamba labda pengine huenda anataka kuja kufunga ndoa na Paula. Lakini Paula pia siku mbili before aliweza pia kuthibitisha kupitia Insta Live, na ni baada ya kuulizwa maswali na baadhi ya mashabiki akasema kwamba tarehe 22 mwezi wa 8, tarehe 22 Agasti kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kati yake na Rayvanny. Sasa ukiconnect dot au ukiconnect maelezo kati ya Rayvanny alichoweza kukiposti na ukaconnect maelezo ya Paula, kuna kitu ambacho kipo kati ya Rayvanny na Paula. Sasa maswali ni mengi sana. Hivi unahisi kuwa Paula anaweza mikiki mikiki ya ndoa? Je, vipi kuhusiana na mtoto wa Rayvanny ambaye kazaa na Fahyvanny, kwamba Paula anaweza akawa mama wa kambo mzuri kwa mtoto yule? Vitu vimekuwa ni vingi sana mtu wangu. Hebu niandikie wewe una mtazamo gani kuhusiana na hapa ndoa au kuhusiana na hapa couples kati ya Rayvanny na Paula? Kwamba ni vipi Paula anaweza masuala ya ndoa, anaweza mikiki mikiki ya ndoa? Niandikie kupitia Buchosa Online TV. Ama nini mtu wangu? Ndio Madison the Ambo, the biggest representative town. Nobody like me, I'm the creator and others a copy. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na tutazidi kupata stories nyingi ambazo zinahusu masuala ya muziki kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Ama nini mtu wangu? Mfumo wa gana shumu kama unaelewa hivi.